Yes, bana ni aje. Hii ni time nyingine. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako. Mtu ambaye anafanya anaonekana time hii hapa si mwingine ni Danso TK. Bana, kwanza nianze kwa kuwashukuru wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Boom, metisha sana, au sio? Bana, kuna msemo wa Swahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao umekuwa ukikua sana na of course tunaona baadhi ya vitu ambavyo vinatokea vinatushangaza sana. Na moja kitu ambacho kimenishangaza kwa mwaka huu 2022 ni kuhusiana na mwanadada ambaye anakula mende. Naweza ukajiuliza mende unakulaje mende? Mtu anakulaje mende? Na kama ambavyo tunajua pia sehemu ambazo mende huwa anapatikana ni sehemu fulani hivi, zile sehemu ambazo kidogo mazingira yake kama sio masafi na nini. Lakini dada yetu yeye anapika, anawakanga vizuri na anaambiwa unataka mende roast au unataka mende mkaango. Leo niko naye anaitwa Ummy Doll, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na mkasa huu wa yeye kula mende, lakini pia anafanya biashara ya kuuza mende. Nitapiga naye story nyingi sana. Kwa nini anakula mende? Mende anawapata wapi? Ni sehemu hizi ambazo sisi tunazijua. Okay, Ummy, mambo?
Poa.
Mzima?
Nzima.
Pendeza sana.
Asante sana.
Okay, kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi nimekutaja kama Ummy kwa sababu mimi labda nakufahamu kupitia mitandao ya kijamii na kupitia videos ambazo nimeziona. Hebu jitambulishe kwake huyu ambaye hakufahamu, ndo ni mara ya kwanza leo anakuona.
Kwa majina halisi naitwa Saumu Hamisi, lakini kwa jina la naweza nikasema la kutafutia ugali ndo Ummy Doll.
Okay.
Yeah.
Ummy Doll ni mzaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Songea. Yeah.
Okay, anyways, story kubwa na kitu ambacho mimi nimekutana nacho kwenye mitandao ni issue ya wewe kula mende. Nikaa najiuliza sasa, inawezaje mdada mrembo kama huyu kula mende? Hem, tuanzie hapa. Nini ambacho kimekusukuma mpaka unakula mende? Na ni kweli unakula mende au ni videos ambazo zimetengenezwa?
Kwanza mimi ni mjasiriamali na napenda sana kufuga. Kwa hiyo kwanza nilianza kwa kufuga kuku, bata, lakini walikuwa ni yani ni watu wadudu fulani hivi ambao walikuwa napata sana hasara yani. Kwa hiyo nikafikiria kitu cha kufanya kwa sababu kuku au bata wanakuwa wana maradhi yale ya mara kwa mara. Kama kuku tunavyofahamu, sijui mara ugonjwa gani, mara ugonjwa gani. Kwa hiyo najikuta napoteza ile faida. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikaona ni biashara gani nyingine nifanye. Na pia kitu ambacho kilinifanya pia nione mende kwamba ni biashara. Sasa hivi Tanzania yetu kuna wageni wengi ambao wanatoka nje. Na pia mende pia kuna baadhi ya watu hawajui kazi ambazo pia nyingine zinafanywa kuhusu mende. Kwa hiyo nikakuta pia biashara ya mende haina watu wengi kama wafugaji wa kuku. Kwa sababu ukitaka kuzungumzia wafugaji wa kuku wako wangapi aisee kwa Tanzania hii wako wengi sana. Lakini wafugaji wa mende tuko wachache sana. Kwa hiyo nikaona pia ni bonge moja la idea. Yeah.
So ukaanza kufanya biashara ya mende. Kwenye biashara yote lazima ufanye research, ujue ni wateja unawapatia wapi na wateja wao ni wa aina gani. Tangu umeanza kufanya biashara ya mende, labda wateja unawapata ni wateja wao ni watu wa aina gani? Age lika namaanisha lika kuanzia umri gani?
Wateja wangu mimi kwanza naweza kusema ni wa aina tatu. Kwanza wanafunzi wanatumia mende kwa ajili ya practical, lakini pia wafugaji wa kuku hao hao kuku pia wanatumia mende. Yeah. Na pia Wachina na baadhi ya Watanzania kama mimi tunakula mende. Yeah.
Baadhi ya Watanzania kama wewe mnakula mende. Mimi sijakuona mtu anakula mende, kusema zile za ukweli ndio mara ya kwanza. Niambie kwanza mende labda wana ladha gani unapokula wale?
Naweza nikasema mende ni kama chakula kingine. Naweza nikasema kama ni samaki au kama ni kuku. Kwangu mimi ladha ambayo naipata ni zaidi ya kuku. Yeah.
Ladha unayopata ni zaidi ya kuku. Mende.
Yeah, mende huyu huyu. Kwanza ukimkaanga ananukia vibaya. Kwa hiyo
Okay. Unapoongelea ananukia na nini, yani unajilamba, unafanya mimi natamani lakini sitamani, naogopa. Anyways, ningependa kujua kwanza kwenye biashara yako ya mende. Naamini Watanzania tunapenda usafi. Naamini na kwa jinsi ambavyo tunafahamu mende wanapopatikana mazingira yake kidizani kama sio mazingira rafiki. Mende wako unawapataje labda na jinsi mpaka wanafika jikoni unawapika, usafishaji wake unakuwaje?
Kwanza niwaambie tu Watanzania waelewe kitu kimoja. Mende ambao nafuga mimi na mende ambao wanaonekana maeneo ya majumbani ni vitu viwili tofauti. Mende ambao nafuga mimi, kwanza mbegu yake nilipata SUA Morogoro. Na pia nawatunza, nawaweka kwenye majaba, sio wa kutembea tembea. Unajua mende hazalishi ugonjwa.
Ila anavyotembea kama wale ambao wanaonekana huko kwenye maeneo ya nyumbani wanakuwa wanabeba baadhi ya vimelea, baadhi ya magonjwa, lakini wa kwangu mimi ni wasafi, wako kwenye pipa, wako vizuri. Na wakati ambapo nataka niwaandae kwa ajili ya kuwala, ni kama kawaida tu, kama napika kuku au kama samaki. Na kwanza mende unajua ni mdudu fulani hivi ambaye ni mdogo lakini anasumbua. Sawa, kwa hiyo kwanza cha kufanya nachemsha maji yangu na wakamata, nikishaingiza kwenye maji ya moto ina maana wameshakufa. Haichukui hata dakika ngapi. Kwa hiyo ni moja kwa moja naenda kuwaandaa sasa kwa ajili ya kuwapika. Yeah.
Umezungumzia kuwa umepata mbegu yao sijui huko SUA. Ina maana unawazalisha wewe, unawakuza wewe au inakuwaje? Hebu niwekee sawa.
Mbegu nilipata SUA, lakini baada ya kuwapata sasa hivi nawafuga. Yaani kama unavyoona labda kuku wanazidi kuzaliana na kuzaliana. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi nazungumzia kwamba nina mende kibao, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kwanza hawachelewi kuzaliana. Halafu akizaliana mende anabeba yai. Mule kwenye mayai kunaweza kuwa kuna mayai labda 10, alafu kila yai moja linakuwa lina mayai 14. Kwa hiyo wakijifungua wanatoka wangapi?
Mwanangu we.
Wengi sana.
Okay.
Yeah.
Na gharama zake labda mteja unamuuzaje au mende au mende?
Kwanza Watanzania wajue mende ana msimu kama unavyoona labda machungwa au nini nini hivyo. Kwa hiyo sometimes kukiwa kuna baridi sana, mende anakuwa hawezi kuzaliana ile kwa wingi. Kwa hiyo najikuta wakati wa mvua mvua nyingi sana anakuwa nawauza 150,000 kilo moja. Ila kwa wakati hivyo kawaida nauza kilo moja 70,000 na mende moja ni 1000.
Ah, see, unaniacha mdomo wazi. Kilo moja ni 150,000
Kwa wakati wa baridi.
wakati wa baridi.
Yeah.
Watu wananunua,
Wengi wananunua.
wanakula.
Wanakula. Wanakula. Hata wewe pia ungekuwa maeneo ya nyumbani ningekupikia, ni watamu.
Ah, we subutu.
Ni watamu sana. Yeah.
Okay. I say nabaki kushangaa. Kuna video moja nimeona pale unakula hii video ambayo wanaitazama sasa hivi, unakula mende kama mshikaki wapo kwenye kijiti na unasema mende moja ni shilingi 1000. Ina maana kwa mshikaki wa mende inakuwaje?
Mshikaki wa mende mimi huwa naekaga mende wanne. Kwa hiyo naweza nikasema mshikaki wa mende mmoja ni 4000. Yeah.
Na watu wanakula vizuri.
Yeah, watu wapo wananunua, ila wananunua wengi sana wananunua, na natumaini pia kadri watu wanazidi kuhamasika wengi, na nafikiri walaji wataongezeka pia. Tutazidi kuwa wengi, yeah. Yes.
We ni msichana mdogo sana Ummy, na kwa muonekano wako unaonekana mdogo sana na tuna marafiki. Naamini una marafiki wengi sana wa kike, wa kiume. Mapokeo ya marafiki zako yakoje? Kwa sababu naamini kuna wengine, kuna wale ambao huwa wanachukulia vitu in a negative way, wanaona huyu dada anafuga mende, analisha mende, ni dada ambaye labda akashapoteza na vitu kama hivyo. Mapokeo ya marafiki watoka karibu yalikuwaje ulipokuwa unaanza biashara hii ya mende?
Kwanza naweza nikasema mimi kama mimi sina rafiki zaidi ya mamangu mzazi. Yeah. Mamangu mzazi ndio rafiki yangu. Alafu pia watu ambao walinizunguka kama sehemu ambapo sasa hivi nimepanga, baba mwenye nyumba, majirani, kwanza walishtuka na wakaona ni kitu cha kutisha sana. Yeah, kuna baadhi ya wengi wananicheka, yeah. Lakini kwa sababu kwangu ina faida, mimi naona ni kama kitu cha kawaida tu. Yeah.
Haikukukatisha tamaa labda?
Hapana. Yeah, hapana.
Ni kitu gani ambacho kina kuinspire sana, kinakupa moyo sana kufanya biashara yako?
Kitu ambacho kina inspire. Kwanza mende naweza nikasema kwa sasa hivi wananilipia kodi, nawasaidia wazazi wangu, nina mdogo wangu nasomesha, wananivalisha, kwa hiyo wana faida kubwa sana kwangu. Yeah.
Bado kuna vitu vingi sana vina kliki kwenye kichwa changu. Wazo kabisa la kuuza mende, la kufanya biashara ya mende, kula mende, na vile vile labda kwa sababu naamini kuna kwenye serikali yetu kuna wahusika wa masuala ya vyakula na nini kwenye ukaguzi, waliruhusu labda ufanye biashara hii ya mende, walipitia?
Nilienda huko na nikaenda kuambia kwamba nataka nilete ili wapate ukaguzi kwamba wanafaa kwa kuliwa au vipi. Na Sidhani kama wangekuwa na madhara basi ingeanza kuniumiza mimi, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi na mwaka toka nianze kuwatafuna. Kwa hiyo kwangu mimi naona yani nilikuwa kwanza ni mwembamba. Kwanza unajua mende wana malishe sana. Kwa hiyo kwangu naona ni kitu yani special, nanenepa. Yeah. Yes.
Na mwanangu mashallah. Niambie mende.
Yeah, nilikuwa mwembamba sana sana. Lakini kwa sasa hivi yani toka nianze kula mende najikuta nanenepa nenepa, yani vishavu vishavu vinatoka. Yeah.
Mimi ni mmoja watu ambao wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, na kuna mbea mmoja akanidokezea kuwa apart from kufanya biashara ya kuuza mende, kula mende na nini, pia unaimba. Is it true?
Yeah, ni kweli naimba.
Maybe kwa huyo ambaye anakutazama pia atasema kuwa Ummy amefanya biashara ya mende au zile videos ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa anakula mende ni kiki tu kwa ajili ya biashara yake ya muziki, muziki ambao anafanya uende kuwa mkubwa labda ili aweze kufahamika na vitu kama hivyo. Huyu unamjibu vipi?
Kwanza wajue watu ambao wanahisi hivyo. Katika maisha yangu hamna kitu ambacho sikipendi kama kiki au nakiogopa kama kiki. Na sipendi kufanya kitu kwa ajili ya kiki. Kwanza niwaambie tu mziki ni kimezaliwa nacho, ni kitu ambacho nakipenda sawa, lakini sija focus sana kwenye mziki. Nipo sana kwenye biashara yangu ya mende. Na kama ingekuwa ni kiki, sidhani kama ningeweza kuuza kwa mwaka sasa hivi eti nauza mende alafu nje kuachia nyimbo juzi watu waseme ni kiki. Wanaosema hivyo ni wengi, lakini kwangu mimi ninavyojua naona kwangu haina faida tu. Wacha waendelee kuongea. Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambaye unamtazama? Naamini kuna ule msemo anasema wivu ni mzuri, kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Ule wivu mbaya ni ule wa kumchukia mtu na nini, lakini pia wivu mzuri ni ule ambao unatamani mafanikio ya mtu uyafikie na wewe siku moja. Kuna msanii yote ambaye unamwangalia wa kike unatamani kufika pale ambapo ye yupo, au kwa namna moja ama nyingine siku moja umpite kiwango ambacho ye yupo uwe zaidi yake?
I say yupo na ni Ruby. Yaani ni mdada fulani hivi ambaye nimeweza kumfuatilia muda sana sana sana. Yeah, nikajikuta na mimi kwa nini na mimi nisifanye baada ya kujaribu, na ukiangalia sauti ninayo. Yeah, kwa hiyo na mimi nikajikuta naingia sasa kwenye game ya muziki. Yeah, pila siku moja natamani niwe na jina kubwa kama yeye Ruby. Yeah, na pia niwe na mafanikio makubwa kama ninayotegemea kupitia muziki. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana kwa wasanii wetu wa muziki hapa Tanzania?
Kitu ambacho kinanikwaza naweza nikasema labda ni hizo kiki, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi akitaka mtu kuachia nyimbo afanye kwanza kiki afu ndo anaachia nyimbo. Tunaenda wapi sasa? Yeah.
Unafanya muziki pia, na mimi ndo ndoto yako labda kama kabla ya kufanya biashara au baada ya kufanya biashara wazo la muziki likakujia. Ilishafika time labda kwa sababu unafanya biashara ya mende na kama ambavyo unasema unakula mende na mwenyewe unanawili, mashallah ulikuwa mwembamba. Ilishafika time labda ukafikiria umpelekee wazo hili la biashara msanii fulani, kwa sababu tunaamini wasanii wana majina tayari, labda Ruby mfano, akakuonjea wale mende na nini.
Wazo hilo nimelifikiria, lakini nilichokifikiria mimi naweza nikasema ni tofauti, kwa sababu nataka nianze hiyo issue kwamba ila kwangu mimi itakuwa ninawapelekea nyumbani. Yeah, yani lazima wataonja. Kwa nini wasionje bana? Mende ni chakula kitamu sana. Yeah, na pia nilikuwa natamani pia Shilole aongeze hata mboga pale kidogo. Yeah, itakuwa poa sana. Yeah, kuna watu kama sisi tunakula bana. So sometimes naweza nikajikuta leo nimechoka kupika, ngoja niende kwa shishi hapo faster nini, shishi niandalie mende hapo nini nakula.
Mwanangu mende unaweza kula mende ugali pale, mende wali.
Asemaje tena Niki? Mimi sometimes naweza nikasonga ugali wangu nakula na mende wangu na wakaanga bale 10, 15 nakula. Au pia sometimes naweza nikachukua mkate wangu wa slice nageuza kama baga hivi naweka kati hivi katikati. Yaani ni we acha tu.
Najaribu kuimagine mwanangu.
Ni watamu sana. Kwa mtu ambaye anasikia hivi hajawahi kuonja, anaweza akasema ni chakula tu cha chooni si na nini, lakini kwangu mimi kina ladha na ni chakula ambacho nakipenda sana. Yeah.
Plani yako ni ipi kwa miezi ijayo, miaka ijayo kwenye biashara yako ya mende?
Plani yangu natamani biashara yangu ya mende iwe kubwa sana, yani iwe kubwa kiasi kwamba niwe hata nakuwa hata na, yani nifungue hata restaurant ambayo inakuwa ina mende tu.
Ukitaka mende sijui mshikaki, mende rosti, mende supu, mende nini, zitapatikana hapa. Yeah, ndio plan yangu.
Hivi kwa haraka haraka ukimwangalia mwanamke kama Irene Uwoya atakubali kuonja mende?
Hiyo niseme ni mtu tu mwenyewe jinsi anavyotamani. Wapo ambao wamekula na wakasema, hey, kumbe mende ndio yuko hivi ya. Kwa hiyo nafikiri hata yeye pia anaweza akala tu siku moja. Yeah.
Okay. Ningependa kujua pia vifungashio vyako labda unawakaanga mwenyewe au kuna mtu ambaye anaweza akaja labda akataka mende wale ambao hawajapikwa kabisa hapo kwenye jaba lako hilo ukauzia?
Yeah, vyovyote vile anataka wabichi, anataka kukaangwa. Yeah, ila tu ni simu tu bwana Ummy Doll, niekee mende hapo labda wa 15 nataka unikaangie. Basi naenda kumkaangia. Yeah.
Kibongobongo kuna mashindano mengi sana. Nadhani kwa nchi kama Marekani hivi kuna mashindano hadi ya kula pilipili. Ilishafika hatua labda ukawaza ukafikiria uandae mashindano ya kula mende kwa hapa Tanzania. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza. Ulishawaza hilo?
I say, yani kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Yani muda sio mrefu nilikuwa na plani hiyo. Niachie mende parts. Yani siku hiyo kutakuwa kuna mende tu humo ndani, I say itakuwa ni hatari. Yeah.
Anyways, mi napenda sana kwa uthubutu wako ambao umefanya, kwa sababu naamini sidhani kama kuna mtu mwingine angeweza kufanya hiki ambacho umekifanya, kupika mende na kuanza kuwa mtu wa kwanza kabisa kuanza kuwala hao mende. It's a very big thing, lakini pia ni risky thing kwa sababu tunajua mende makazi yao, lakini unasema mbegu yake umeipata SUA, inamaanisha mende wako hapo clean. I wish, nadhani tutaplan siku mimi na ndugu yangu Danson tuje nyumbani tuone jinsi ambavyo unawaandaa, unavyofungasha, lakini pia tuone, tushuhudie wenyewe ukiwa nakula, tukiachana na hii video ambayo tunayo sasa hivi ukiwa nakula mende. Kitu labda cha kuambia Watanzania wategemee nini kutoka kwako kwa mwaka huu 2022, na of course ndo kwanza mpya, yaani ndo tunaofungua.
Kwanza mwaka umefunguka, Mwenyezi Mungu amejalia. Tulikuwa tunaendelea kupumua, tunapumua na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kikubwa kwamba Watanzania waendelee kunisupport kwenye mziki, pia waendelee kuview kwa nyimbo YouTube, na pia waendelee kunifollow, na pia nategemea 2022 utakuwa ni mwaka wa tofauti sana kwa baadhi ya Watanzania ambao hawajaelewa bado mende ni nini. Yeah.
Tayari una nyimbo YouTube?
Yeah, na nyimbo tayari nimeachia video YouTube.
Jina unatumia gani YouTube lakini pia Instagram?
Jina ambalo natumia YouTube ni Ummy Doll na nyimbo inaitwa Sina, na Instagram natumia umidol_tz. Yeah.
Kuna kitu nimekumbuka kabla sijakuacha. Kuna post moja niliona, kuna mtu alipost na kusema kuwa Ummy Doll amekamatwa na polisi, nadhani kama sikosei, kuhusiana na hii issue ya mende. Hebu nieleze, ni kweli ulikamatwa na polisi, ilikuwaje?
Ni kweli nilikamatwa, lakini ilikuwa haihusiani na biashara yangu ya mende. Isipokuwa nilitofautiana kidogo Kiswahili na yule mdada wa Roji pale Mbeya. Yeah, meneja wangu kwamba alikuwa ameniambia kwamba amelipa, alafu yeye ananiambia kwamba hela haijalipwa. Kwa hiyo tukabishana, mwisho wa siku akanitia defender, ndo hivyo nikakamatwa. Lakini kikubwa haikuwa na uhusiano na biashara yangu ya mende. Yeah.
Mama unatembea, kumbe hadi mikoani tunaenda kusambaza mende na nini.
Yeah. Yes.
Anyways, mimi nikushukuru, lakini pia niendelee kukupongeza kwa uthubutu wako, kwa sababu ni dada mdogo sana, lakini unaonyesha kasi kubwa ulionayo au njaa kubwa ulionayo ya mafanikio. Lakini pia kula mende ndugu yangu sio swala dogo, yani labda umenifunga macho.
Natumaini siku moja ukija kunifanyia hiyo interview ya live, natumaini pia utaonja.
Thubutu. Bana, kama ambavyo umesikia, dada yetu ni dada mfanyabiashara, lakini pia ni mwanamuziki. Lakini pia kwenye biashara yake anafanya biashara ya mende, anauza mende kama ambavyo amesema, kilo moja anauza kwa 150,000 kipindi cha baridi, lakini kipindi cha joto ni 70,000, right?
Yeah.
Okay, kipindi cha joto ni 70,000. Unaweza ukaona hapo ni biashara fulani hivi nzuri, kwa sababu kama kilo moja unauza 150,000, hebu imagine kwenye mwaka, kwenye mwezi umeuza kilo zako 10 labda, una pesa kiasi gani? Wewe unaweza kula mende jirani yangu? Hebu niambie, dondosha comment hapo chini niambie. Unaweza kula mende tukuletee hapo nyumbani kwako? Okay. Bana, mimi niwashukuru kwa kuendelea kutusupport, lakini pia kwa kutufollow kupitia Instagram account zetu za Carrymastory TV, lakini pia Carrymastory. Unanong'oneza, una la kumalizia, right?
Yeah, na kumalizia. Nilikuwa nawaambia kwamba vijana wenzangu huko mtaani ambao wamekaa hawana fursa, wanaiba, wanafanyaje, fursa ziko nyingi sana na biashara ziko nyingi. Kama unashindwa kufuga labda kuku, basi hata mende, kwa sababu haina labda kusema gharama kubwa mpaka kuwapata. Ya unaweza ukachukua labda 200,000 yako, ukapata mende na ukaanza kufuga. Unajua mende kwa mwaka, mende mwanamke ana uwezo wa kuzaa watoto 300. Usiniambie eti ukawatunza vizuri kwa miaka mingapi unaweza ukapata mende kibao na ukafanya biashara. Kwa hiyo nawaambia vijana wenzangu, fursa ziko nyingi, cha muhimu tu ni kujituma tu na kufikiria ni idea ipi ambayo itakufaa cha kukifanya. Yeah.
Hili swali nadhani nilisahau kukuuliza, au mende unawalisha nini?
Ni uzuri kwamba mende wanakula kile ambacho nakula mimi. Sometimes naweza nikawaekea labda mkate, muda mwingine nawaekeaga biriani, nawaekeaga wali. Unajua ni watoto wangu lakini nawatafuna. Yeah. Kwa hiyo nawapenda, nawalisha vitu vizuri ya. Yeah.
Mende wanakula biriani, wanakula mkate. Bana, mimi niwashukuru. Until next time. Nadhani umeona kile ambacho dada ameshauri pia kwa vijana ambao hamna kazi mtaani. Unaweza ukafanya biashara ya mende. 200,000 tu inatosha kwa mtaji, na of course hana gharama sana. Na kama ambavyo amesema, mende wa mwanamke anaweza kazaa watoto 300, watoto 300 kwa mwaka. Hebu imagine. Alafu kilo moja ni shilingi 150,000 kipindi cha baridi, lakini kipindi ambacho labda kuna joto kali na nini, kilo moja unaweza kuuza kwa laki, I mean kwa 70,000. Lakini pia kuna mishikaki ya mende ambayo yeye anaweka vile vinani vinne, anauza kwa shilingi 4,000. Haoni ni biashara kubwa sana hii. Kazi ni kwako, au sio? Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya tunaonekana ni Danson TK. Niwashukuru, until next time. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.